Guys, welcome back to Udaku Session brought to you by Safra Gathimiti manze. Na nilikwambia huko ukiniona manze, jua ni udaku na kuia na kuserve ikiwa hot na kupatia udaku yani manze. So guys manze, kuna hii udaku inatokea that. Na hii udaku manze hata sijui nitawapea namna gani. Hii udaku nayo imekuwa moto sana watu wangu. Watu wangu, hiyo udaku imekuwa moto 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 sana. Sasa iko namna hii. Sasa mambo yako namna hii, mambo yamechemka between Kanyari na Tash. We? Mambo yamechemkia between Kanyari and Tash. Mambo imechemka, mambo imechemuka kuhusu hawa watu wawili. Na mambo inachemkia wapi? Mambo inachemkia wapi? Mambo inachemkia hapa. Tash alikuwa amesaidiwa na Betty Bayo. Betty Bayo akiwa uhai alikuwa amesaidia Tash kuenda process ya kids adaptation, yaani walikuwa wamejaza mpaka zile makaratasi, na ndio unaona Tash hata ana haraka, Tash hata abishani na Kanyari, ndio unaona hata Tash abishani na Kanyari. Nakwambia mambo yamechemka. Kwa nini? Kanyari alikamkunotice na kujua that Tash tayari ameadopt watoto wake, na Betty Bayo ndo alimsaidia kujaza mpaka hizo makaratasi, alimsaidia kujaza hizo makaratasi. We guys, ni kunoma. Kanyari vile alisikia hivyo, alisikia kutokwa na wazimu, na ndio unaona Kanyari anatoa drama day and night akisema ati watoto wake wamegawanwa. Kumbe Betty Bayo, wakati Betty Bayo aliolewa na Tash, Tash si mjamaa mjinga, aliona hawa watoto sio wake na hawa watoto itafika mahali wanaweza mgeuka. The best option anaweza fanya ni wasaidiane na Betty Bayo, mama ya mzazi, kwenda ile kujaza zile maform za kids adaptation, ile kuadapt mtoto, unaona. So Betty Bayo alisaidia Tash kuadapt wale watoi. So saa hizi ni ngumu sana Kanyari apewe wale watoto, na ndio unaona Kanyari anatokwa na wazimu day and night. Bado TikTokers wanatokwa na wazimu, wanataka Kanyari apatie watoto wake, lakini the truth behind everything is, breaking news is, Tash tayari ameadopt wale watoto. 5 years sio miaka kidogo. 5 years Tash ametumia pesa zake kwa wale watoto. Tash ametumia yani financial zake zote kwa wale watoto. Hata kama Kanyari alikuwa anasomesha wale watoto, just remember mpaka Tash ameonyesha responsibilities zake kwa wale watoto. So sidhani hata Tash itakuwa very simple kuachilia wale watoto. Juu hata ukiangalia right now, wacheni tu tuongee tu reality. Ukiangalia kwa maombolezi, watu wengi wale watoto mostly wanashinda kwa Tash, wanashinda na Tash, wanashinda na Tash. Na hata ukiangalia kaka Sky Victor, aka kasichana ka Kanyari ni kasichana kaerevu sana. Ni kasichana kaerevu kanajua kenye ina happen saa hii si kuzuri, si kuzuri. So Sky Victor na yeye anashinda mostly na huyu baba, na huyu baba mzungu huyu Tash. Na Tash ana mambo mingi. Tash yeye anajua nyinyi atamshinda mkibonga hapo. Hawa watu yeye ashaiwa adopt na mamake alisainigi contract. Alisainigi mpaka kitambo sana. Akasema hawa watoto asha adapt. Na ni yeye alimsaidia, Betty Bayo ndo alimsaidia. Juu alijua itafika in an extent Kanyari atakuja kudai hawa watoto. Usifikirie ni mjinga, yeye alijua itafika mahali Kanyari akuje adai hawa watoto. Na saa hizi tunaona Kanyari anadai wale watoto by fire by force. Kanyari anasema watoto wake baada ya mazishi ya Betty Bayo hakuna mtu ataenda nao. Naye Tash ako na makaratasi. So sidhani it's very simple. So na watoto wanaonekana wanapenda sana Tash. Sijui kwa nini wanapenda huyu jamaa. Sijui kwa nini. Mpaka kwa bario, kama umecheki matanga, kwa matanga hawa watoto mostly wanashinda na huyu Tash. Yeah? So Kanyari yeye anakaa hivi anaona we hawa watoto wakienda pia mahali ya Betty Bayo yote itaenda na huyu jamaa. Unaona? So nakwambia guys, hapa drama inazidi kutokea day and night, day and night, day and night, day and night. Tash Tash sidhani atapeana wale watoto hivi hivi. Haezi akubali kupeana wale watoto. Juu bado wale watoto amespend, pia yeye amespend energy yake, amespend time yake, amespend do yake kwa wale watoto. Pia yeye hawezi kubali wale watoto waende hivi hivi. Hawezi kubali wale watoto waende hivi. Pia yeye anajua sio rahisi kuachilia wale watoto. Na yeye ndiye anajua zile maneno za mwisho zenye waliongea na Betty Bayo kuhusu hao watoto, wazikosa waliongeaga. Kama Betty Bayo akikufa aliambiaga Tash niangalilie hao watoto, sidhani Tash atapia Kanyari. Hata Kanyari achizi namna gani, kuna court, na kama court ndio ilisemaga Kanyari wamedivorce na Betty Bayo, na sasa Kanyari yeye akakubali ati Betty Bayo ameolewa na mwanaume mwingine na wale watoto wakaenda mwanaume mwingine, itakuwa very hard sana kwa Kanyari kupatia wale watoto unless aongee na Tash vizuri. Si uongo guys, sheria nayo iko, sheria iko, sheria tu ndio itafuatwa pale. Wale watoto baada ya mazishi wataenda na nani? Lakini sasa kitu moja naye Kanyari amesema, Kanyari amesema naye hata nyamazia, akasema Tash walipata katoto kadogo na Betty Bayo kenye kajaletwa kwa kamera. So yeye alisema mtu aende na watoto wake. Kanyari ndiye amesema watu, kila mtu abebe mtoto wake. Juu hata yeye ile time yenye alikuwa na Betty Bayo kama wife yake alimzaisha Dana and Sky Victor. Ameambia Tash, hata wewe ile time moment ulikuwa nayo na Betty Bayo ungezaisha katoto kako. Na fununu zinasema that Tash ako na katoto alizaliwa na Betty Bayo. So Kanyari yeye alisema hii vita ni simple sana. Betty Bayo ziko kwa shamba yake pale Kiambu, unaona? Betty Bayo sasa hata ziko kwa mtu yoyote, hata ziko Kiambu kwa shamba yake, hata ziko Kiambu, hata ziko kwa kina Tash na ziko kwa Kanyari, ana ziko Kiambu kwa shamba yake. So Kanyari akasema kila mtu baada ya Betty Bayo kuzikwa kwa shamba yake, kila mtu mtoto mwenye alizaliwa na Betty Bayo achukue. Kama wewe Tash ulizaliwa mtoto mmoja, enda na huyo. Kanyari naye achukue Sky Victor wake na Dani. Ama nyinyi mnaona namna gani? Nataka niulize nyinyi wana udaku, mnafikiria is better for Kanyari watoto wake wachukuliwe na huyu jamaa? Is it good watoto wake wachukuliwe na Dani, wachukuliwe na Tash? Is it safe? By the way, kuna watu niliona, unajua watu wanatoa maoni mbalimbali, wanasema juu this girl Sky Victor is biological father, is biological girl to Kanyari. Kanyari azimtendee unyama, haezi lala na yeye, ati Kanyari haezi mess na huyu mtoto. So Sky Victor ako safe on mikono ya Kanyari. Watu wengine wakasema that Sky Victor kwa sababu ni msichana amegrow sana na unaona vile mwili yake imegrow, hayuko safe kwa Tash kwa sababu sio biological father. Unaweza pata wameengage kwa mambo mengine nini nini, na hiyo ni maoni ya watu pale online. So watu wengi wanasema uzito penye naenda Kanyari apewe watoto wake. Ama wewe unasema namna gani? Wewe mwenye una watch hii video penye una watch, nataka utuambie unataka Kanyari apewe watoto wake ama Tash a continue kuadopt watoto wa Kanyari. Unaona namna gani? Kwenye comment section nataka uzungumze nasi pia. Wewe mwana udaku, toa udaku yako hapo kwenye comment, utuambie unafikiria ni vizuri Tash aende na watoto wa Kanyari, yes or no, kwenye comment section.